Online TV.
Vijana mambo vipi? Bado sijasikia. Vijana mambo vipi? Majina yangu naitwa Alpha Eda Mwegalawa.
Sawa kabisa.
Ndiye mwenyekiti wa mabrazameni wote, Masista du wote wa wilaya ya Kongwa.
Sisi hapo. Masista du tupo hapo.
Lakini jana tulikuwa tuko pale Bandabili. Kuna mzee mmoja alisimama akasema maneno haya. Akasema, nyie vijana leo mkiona Magufuli anafanya mambo mazuri, sio kwa ajili yetu sisi wazee, ni kwa ajili yenu nyie vijana. Niwasihi sana vijana wenzangu, kuna vyama vinawapotosha sana vijana ambao hawatumii akili zao sawa sawa. Hivi kweli leo Magufuli haya mambo aliyoyafanya kwenye nchi hii, bado kijana mwenye akili timamu anaenda kupigia kura chama pinzani?
Haiwezekani.
Hiyo haiwezekani.
Watapeli hao.
Ukiona ndege inapita juu imenunuliwa na Magufuli, ni kwa ajili yetu sisi vijana.
Kweli.
Ukiona reli ya kisasa inatengenezwa ni kwa ajili yetu sisi
vijana.
Ukiona elimu bure ni kwa ajili yetu sisi CCM oye!
vijana. Oye!
Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Ndio.
Sisi Dodoma Pana watu huwa tunawaita watani zetu.
Longa. Watamile.
Watani zetu tumewazoea, wanatutania kwenye misiba tukifiwa.
Ndio.
Au tukiwa na matatizo wanatutania sana.
Mwidiki.
Ila huyu mtani wetu Magufuli ni mtani wetu wa faida. Hebu sema faida.
Faida.
Sema tena faida.
Faida.
Mwalimu Nyerere alisema makao makuu tunapeleka Dodoma mwaka 73.
Ndio.
Lakini hakuna kiongozi aliyesubutu kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma.
Kweli.
Lakini Magufuli alipoingia akasema mawaziri wote, watendaji wote wa serikali ni Dodoma. Kuna mtu amebaki Dar?
Hakuna.
Dodoma. Ndio. Hiyo haitoshi. Mimi naombeeni ukweli. Mimi nimeishi Dar es Salaam. Dar es Salaam zamani ukisema wewe ni kijana umetoka Dodoma wanasema omba omba.
Kweli. Kweli kweli.
Leo ukiwa Dar ukisema mimi mtoto wa Dodoma anakuambia ah, watoto wa makao makuu.
Unatamba
Kwa hiyo Magufuli ametupandisha hadhi watoto wa Dodoma. CCM oye! Leo hata ukitaka kuoa binti Dodoma, bahari imepanda. Leo ukitaka kijana wa Dodoma akuoe lazima akulingie. Piga makofi kwa Magufuli. CCM oye! Zile dharau za zamani leo hazipo tena kwa sababu ya Magufuli.
Nakuelewa.
Na mimi nawaambieni ndugu zangu
Nakuelewa kinoma.
Leo hii mkisubutu kumweka mtu mwingine hapa itakula kwenu, kwa sababu halmashauri yetu ya Kongwa ina kata 22. Kati ya kata 22, kata 17 Chama cha Mapinduzi tumeshapita.
Ndio.
Hivi unamweka huyo diwani akatengeneza serikali gani?
Watamile.
Hivi leo yule jamaa anayesema oh, Tanzania hakuna uhuru atakuwa rais?
Hawezi.
Hivi unajua uhuru anaozungumzia?
Anakataa ndege wakati anapanda hizo hizo.
Anazungumza uhuru wa namna hii. Nisikilize nikwambie kijana.
Ndio.
Yule jamaa kwanza, mnajua juzi juzi alikuwa yuko nje.
Ndio.
Anazungumza uhuru huru.
Dubai.
Anataka kila kitu kiwe huru.
Ndio.
Wakati sisi Mwalimu Nyerere alitukomboa mwaka 60 na kitu.
Kweli.
Yeye anataka vijana mkitaka kuwa mashoga muwe huru.
Yaani sijachoka.
Sisi oye.
Oye!
Hamjanielewa sawa sawa. Uhuru anaotaka mtu akitaka kuwa shoga awe shoga. Huo ni uhuru kweli?
Sio uhuru huo,
Ni uhuru. Leo anataka mama, ukitaka kuwa na wanaume hata wanne kuwa huru.
Wanakubeba.
CCM oye. Leo anasema ukitaka mwanaume wa mtu kuoa wanawake hata watano uwe huru.
Unaoa tu.
Wamama mnakubali?
Hatutaki.
Wakina mama mnakubali?
Hatutaki.
Kwa hiyo ni muhimu kama vijana kutumia akili zetu sawasawa. Tarehe 28 ni kwenda kupiga kura kwa ajili ya Magufuli na tarehe 28 tunamchagua Chande. CCM oye! Nani kama Chande? Nani kama Chande? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Huyu jamaa mimi namfahamu sana.
Sana.
Kama kuna mtu amfahamu Chande, mimi namfahamu sana.
Sema
Huyu jamaa hana roho ya kukunja. Hebu sema roho ya kukunja.
Roho ya kukunja.
Kuna watu wana visokolo kwinyi wana roho za kukunja.
Hadi maji ya kunywa na kununulia.
CCM oye! Hata maji wanakununulia.
Ndio.
Lakini Chama cha Mapinduzi hakijakosea kumleta Chande kwenu.
Kweli.
Tunaomba sana mama zangu, vijana wenzangu, baba zangu, tumchague Chande.
Mwalimu huyo bwana.
CCM oye! CCM oye! Wataweza! Wataweza!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.